Leo tutastafidi katika aya ya 68 na aya ya 69 iliyopo katika Suratu Nahali, sura ya 16. Nataka nizungumze kidogo maisha ya wadudu, tukompee na maisha ya Waislamu wa leo ambao wameteremshiwa Qur'ani. Tuone namna wadudu hawa wanavyoishi maisha bora ya kufuata amri, sheria na hukumu za Mola wao, hali ya kuwa Waislamu waliopewa kitabu cha Qur'ani, hali ya kuwa mwanadamu aliyepewa dhamana ya Qur'ani hamjui Mungu wala haishi anavyotaka Mwenyezi Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii anataja maisha ya wadudu nyuki. Sura ya 16 aya nambari 68, Mwenyezi Mungu anataja maisha ya nyuki. Kuna zaidi ya aina 22,000 za nyuki duniani. Muda hautatosha kuzieleza zote. Leo tutamzungumza nyuki wa kundi moja tu, wanaitwa honey bees. Wanaitwa nani? Honey bees. Katika makabila 22,000 ya nyuki duniani, katika koo 22,000 za nyuki duniani, katika mataifa 22,000 ya nyuki duniani, kuna aina moja ya nyuki wanaitwa honey bees, nyuki wa asali. Ndo tutamzungumza hapa, honey bees. Lakini kabla ya kumzungumza honey bees, ni vizuri tuzungumze utaratibu wa nyuki wanavyopatikana. Qur'ani imemtaja nyuki katika sura ya 16. Katika mpangilio wa Qur'ani, sura hii ni sura ya 16, Suratun Nahali, na imetajwa kwa jina la nyuki. Utafiti wa kisayansi unaonesha kama ilivyopangwa sura ya 16 kuwa sura ya nyuki, ndiyo mfumo wa maumbile ya nyuki katika maumbile ya kisayansi ulivyopangwa, kwa sababu nyuki anaumbwa na chromosome 16. Anaumbwa na chromosome ngapi? 16. Yaani nyuki umbo lake linatengenezwa mpaka anakuwa nyuki kwa kutumia chromosome 16. Katika mada za nyuki zijazo tutafafanua chromosome ni nini. Tumeelewana vizuri? Mada za nyuki zijazo tutafafanua chromosome ni nini. Tukisimama hapa tutachukua muda. Kwa hivyo nyuki anaumbwa kwa chromosome 16 na Qur'ani imemtaja nyuki katika sura ya ngapi? Ya 16. Hizi si akili za Muhammadi. Nyuki kuumbwa kwa chromosome 16 na kuwekwa ndani ya msahafu katika sura ya 16, hizi si akili za Muhammadi. Hizi ni akili za aliyemuumba nyuki. Nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiye aliyesema nyuki akae wapi, atengenezweje. Na kwa maelezo na utaratibu huu, hata mpangilio wa kitabu cha Qur'ani pamoja wapangaji ni Mtume sallam, lakini ameupanga kwa muongozo wa Mwenyezi Mungu. Ameupanga kwa muongozo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kama zingekuwa akili za kibinadamu asingejua mahitaji ya sura ya 16 na chromosome 16, asingeweza kujua. Lakini nyuki wanapitia prosesi za kutaga. Nyuki ni katika kundi la wadudu. Nyuki yuko kundi la mdudu anaitwa insect. Insect ni kundi la wadudu wenye tabia ya maumbile matatu, yaani ana kichwa, kifua na tumbo. Vitu vingapi hivyo? Vitu vingapi hivyo? Vitatu. Kwa hiyo nyuki yuko katika mpangilio ama katika kundi la wadudu Wanaoitwa insect. Ana kifua, tumbo na kichwa. Nyuki ana miguu sita, mitatu kulia, mitatu kushoto. Nyuki ana macho mawili, lakini ndani ya macho yake kuna viini 600. Kuna viini 600. Nyuki ana rungu moja na ana antena mbili. Tutavieleza hivi mbele, mtaviona kwa nini vipo na vinafanya kazi gani. Nyuki anatagwa. Prosesi za kupatikana nyuki hutagwa, na katika mzinga wa nyuki kuna malkia mmoja tu ambaye kazi yake ndio kutaga mayai yote ya nyuki. Lakini nyuki kabla ya kutaga, huyu malkia kwanza hutengeneza pleti, wanatengeneza masega. Watu wa Tabora masega mnayajua vizuri, kwa sababu katika moja ya mikoa inatengeneza asali, inatoka asali nzuri zaidi duniani ni Tabora, katika mkoa wa Tabora katika nchi ya Tanzania tunazalisha asali bora zaidi duniani. Ubora wa asali ya Tabora umetokana na nini? Thamani ya mimea na misitu iliyopo katika mkoa wa Tabora. Tutakapofika mahala pa kuzungumzia asali, mtaona thamani ya gredi za asali duniani na asali ya Tabora iko kwa gredi namba ngapi duniani katika resho ya dunia. Kwa hiyo nyuki anatagwa, lakini kabla ya kutaga kwanza kuna female workers. Kuna majike katika nyuki hutengeneza pleti, masega, ambayo masega haya huwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza kutagia mayai na kukuzia watoto. Kazi ya pili kutengenezea chakula, yani kuumua hiyo asali inayotengenezwa, kwa sababu asali inatengenezwa na vitu vitatu, tutaviona mbele katika mada hii ikiwa Mwenyezi Mungu atatuafikisha, tuseme inshallah. Sasa nyuki yule jike yule anapofikia mahala kuhitaji kupandwa, anaruka kutoka katika eneo la mzinga anakwenda hewani, anaruka kwa mbawa zake. Nyuki huyu ni mkubwa zaidi ya nyuki wengine wote, anaweza kuwa mkubwa mara 10 au 10 zaidi ya nyuki wa kawaida. Yaani malkia mmoja ukubwa wake ni kuanzia mara 10 ya nyuki wa kawaida au zaidi ya mara 10, kulingana na namna anavolishwa na maisha anayoishi katika mzinga na aina ya nyuki tutakaowaeleza kulingana na ukubwa wao, kwa sababu hata nyuki wenyewe wanatofautiana kwa ukubwa, kwa sababu kuna nyuki wanaitwa klepto bees, kuna nyuki wanaitwa digger bees, kuna nyuki wanaitwa honey bees, kuna nyuki wanaitwa plastic bees. Hao wote ni nyuki na wanatofautiana ukubwa. Tumesema wako mataifa 22,000 duniani, makabila 22,000 ya nyuki duniani. Mada zijazo tutajifunza zaidi kuwajua maisha yao. Sasa nyuki jike anapokuwa tayari kupandwa, anaruka kwenda angani. Madume katika nyuki, yani drones, yanamkimbiza nyuki kwa lengo la kwenda kumpanda. Na hiki ni kitengo cha nyuki maalum ambao ndo wana pamiti ya kumpanda nyuki ili kuanzisha kizazi kipya. Jambo la ajabu na la kushangaza, nyuki anapopandwa, kizazi chote kitakachotoka kitakuwa ni cha majike. Sikiliza vizuri maajabu ya nyuki. Akipandwa na dume akataga mayai hata yakiwa 200,000, mayai yote yatakuwa ya nani? Ya nyuki majike. Na asipopandwa nyuki pia anaweza kutaga, kwa sababu malkia wa nyuki anataga kila baada ya miaka 3. Kama unavyoona prosesi za kuumbwa mwanadamu na sistimu ya kunyonyesha ya mwanadamu, mimba miezi 9, kunyonyesha miaka 2, mapumziko miezi 4, miaka mingapi hiyo?
3. Kutoka mtoto mpaka mtoto miaka mingapi? 3. Kwa sistimu hii ambayo Mungu ameitaja ndani ya Qur'ani, ndiyo nyuki wana tabia ya kutaga kila baada ya miaka 3. Ila tofauti yao, nyuki anaweza kutaga kila baada ya miaka 3 bila ya kujali kapandwa au hajapandwa. Akipandwa, matago yote yatakayotoka ya mayai yatakuwa majike matupu. Asipopandwa, matago yote ya mayai yatakayoyatoa yatakuwa madume matupu. Nyuki kanuni yao inakuwa hivyo. Kwa hiyo nyuki anaruka hewani, madume yanakwenda, yanampanda, yakishampanda nyuki anashuka, anakuja kutaga katika zile pleti. Hapa ndio naomba uniwekee sikio lako vizuri na unipe moyo wako katika usikivu. Malkia akisharudi kwenye mzinga anataga mara moja ndani ya siku 7. Nyuki mmoja au malkia mmoja wa nyuki anaweza kutaga mayai kati ya 80,000 mpaka 300,000. Narudia tena kipande hiki. Nyuki ndani ya siku 7 ana uwezo wa kutaga kati ya mayai 80,000 mpaka 300,000 ndani ya siku 7, na anataga kidogo kidogo. Maana yake mayai katika tumbo la malkia ya nyuki yanapevuka kidogo kidogo. Kwa leo anataga, kesho anataga, kesho kutwa anataga, tondogoo anataga, siku ya 5 anataga, siku ya 6 anataga, siku ya 7 anataga. Kwa hiyo nyuki ndani ya mzinga anataga kwa siku 7, na kila siku anataga mayai mengine, na kila siku anataga mahali pengine. Ndani ya ule ule mzinga anataga mayai kati ya 80,000 mpaka 300,000. Tumeelewana sawa sawa? Mayai anataga ndani ya mzinga. Sasa nyuki akishataga wijike, huyu malkia queen akishamaliza kutaga, yeye kamaliza kazi, hana wajibu wala jukumu la kuhudumia mayai. Jukumu na wajibu wa kuhudumia mayai umebaki kwa nyuki wanaitwa nurses bees. Wanaitwa nani? Nurses bees. Hili ni katika kundi la female worker, ni katika kundi la majike watendaji, wafanyaji kazi ndani ya mzinga. Na idadi yao katika mzinga wanaweza kuwa kati ya 10,000 mpaka 80,000 kulingana ukubwa wa eneo la mzinga ulivyo. Hawa female workers katika kitengo cha katika female workers katika kitengo cha nurses bees, yani wahudumu katika mzinga, wanaweza kuwa baina ya 10,000 mpaka 80,000 katika mzinga mmoja kulingana na ukubwa wa kundi husika. Na hii inatokana na nini? Kwa sababu makundi ya nyuki wanatofautiana. Kuna nyuki wanaishi kisolitary na kuna nyuki wanaishi kisocial. Wale wanaoishi kisolitary, yani solitary bees, ni nyuki wanaoishi kibepari kama wa Marekani. Na kuna nyuki wanaishi kisocial, yani social bees, wanaishi kijamaa kama wa China. Kwa hiyo nyuki wana tabia mbili tu za maisha, kibepari na kinini? Kijamaa. Sasa Mwenyezi Mungu amewajalia nyuki, anapotaga mayai yake anakwenda kukaa yule malkia. Hawa female workers, wafanya kazi wa kike katika kundi la nurses bees, katika wale wahudumu ndani ya mzinga ambao wana kazi tatu hapo ndani ya mzinga, nitazielekeza mbele kadri tunavyokwenda. Nyuki hawa ndo wanakwenda kuwahudumia yale mayai. Yai la nyuki tangu limetagwa mpaka litatotolewa, maana yai la nyuki linatotolewa kama yai la kuku, japokuwa punje anayetoka kwenye yai ya nyuki ukubwa wake ni kama punje ya mchanga. Yaani yai ya nyuki ukubwa wake ni kama punje 3 au 2.5 za mchanga, ni chini ya milimita 1.5 yai lake. Sasa nyuki anapoingia akataga, lile yai linafanya kukomaa. Ndani ya masaa 72 yai linahitaji huduma kutoka kwa female workers ama nurses bees, wahudumu katika mzinga. Kazi yao ni majike hawa kuligeuza geuza yai ili liweze kupata joto na baridi kwa wakati, ili liweze kutotolewa, kwa sababu mayai haya yanapotagwa ndani ya mzinga yanahitaji kiwango cha joto ambacho kitawezesha yakomae vizuri bila ya kuviza, kwa sababu yai la nyuki linaviza kama yai la kuku. Unavyomuona kuku akitaga analazimika ndani ya masaa 24 analazimika kulalia mayai yake kwa masaa 21 na masaa matatu tu ndo anatumia kula na kutembea kutoka nje. Ndivyo hivyo hivyo mzinga wa nyuki ukishatagiwa mayai, female workers wana wajibu wa kugeuza mayai haya kuyapatia joto yasije yakaviza watoto, watoke watoto kamili walio hai na afya njema. Nyuki wanageuza geuza mayai haya kwa muda wa masaa 72, siku 3. Na kila yai linahitaji huduma za kutosha ili kuhakikisha linafanikiwa ndani ya kugeuzwa geuzwa. Hapa yai litageuzwa kwa zaidi ya mara 150. Yai hili likishageuzwa katika idadi ya mara hizi, yai hili linafikia masaa 72, siku ya tatu linatotolewa. Likishatotolewa anapatikana kifaranga wa nani? Kifaranga wa nyuki pale ndani, na hapa anakuwa katika mfumo wa lava. Lava, kiluilui. Nini? Lava, kilui, funza, kitu kama funza. Nimeeleweka sawa sawa? Si unajua kwenye maji kuna wale wadudu wanachezaga hivi, au kwenye miti wanatembea hivi viruirui wale. Sasa ndo yai la nyuki likipasuka anatokea katika umbo la kiluilui. Hii inakuwa siku ya tatu jioni au siku ya tatu mchana au siku ya tatu usiku, kulingana ametimiza masaa 72 muda gani. Na wakati huo yai linakuwa lishahudumiwa mara 100 na ngapi? Na 50. Likishatotolewa yai hili litaishi, amini, kifaranga huyu kiluilui huyu ataishi kwa muda wa siku 6. Ataishi kwa muda wa siku ngapi? 6, akiwa kiluilui. Lakini ndani ya siku 6 atahudumiwa mara 10,000 na hawa wasaidizi. Kila mtoto anatakiwa kuhudumiwa, kila kiluilui cha nyuki kinahitaji kuhudumiwa mara 10,000 ndani ya siku 6. Na ndani ya siku 6 hizo analishwa vyakula usiku na mchana, atalishwa mara 10,000 ndani ya siku 6. Ukisikia huduma hapa ni nyuki kwenda kuwalisha watoto. Ndani ya siku 6 kiluilui anatakiwa ale mara 10,000 ndani ya siku 6. Utagawanya wewe siku moja anakula mara ngapi? Ndani ya siku 6 hizi akilishwa mara 10,000, nyuki huyu atanenepa ukubwa mara 150 kuliko alivyototolewa. Si nimeeleweka haya maneno? Yaani ule ukubwa wake utazidi mara 150 zaidi. Amelishwa mara 10,000 ndani ya siku 6, amenenepa mara 150. Yaani kama punje moja ndio inakuwa upana mmoja, tunazifanya punje 150 zenye upana sawa, unazirundika unafanya rundo moja. Hapa ndio tunapata mtoto mmoja wa nyuki aliye katika mfumo wa lava. Hapa anakuwa katika hali ya kiluilui. Akishakuwa pale ndani ya hizo siku 6 analishwa hapo, ananenepa mpaka mara 150 zaidi. Ukubwa wake anabadilika kutoka upunje ya mchanga na kuwa sawa na pleti anayoishi, kwa sababu masega ya nyuki yana vitundu vitundu. Si mnavijua vitundu vitundu? Vitundu vitundu vile. Sasa kwa sababu alikuwa kama punje ya mchanga ndani ya kile kitundu, sasa atakuwa mpana mpaka anakitosha lile tundu lote, analitosha. Yani anakuwa kajaa ndani ya lile tundu ukubwa wake. Hapa ndo amekuwa mara 100 na ngapi? Na 50. Likishatokea tukio hilo, ikifika siku ya 6 jioni, yani ameshamaliza siku 6 tayari, yani 24 mara 6, ameshamaliza yale masaa 24 mara 6, anaingia sala kwanza siku ya 7. Huyu nyuki akiingia katika sala kwanza siku ya 7, automatically anaacha kula. Anaacha kufanyaje? Kula. Yani nyuki siku ya 7 hali tena, hali hapo nyuki anasimama kula. Nyuki hapa akiwa katika hali ya kiluilui anaingia katika fasting, anaingia katika saumu.
Watoto wa nyuki wanafunga bwana. Huyo ndio Allah. Huyo ndio nani? Allah. Nyuki mtoto wake anafunga. Kwa hiyo ikifika siku ya sita jioni, watoto wa nyuki wanagoma kula, wana stop kula. Nyuki sasa anakuwa hali chakula tena. Mtoto wa nyuki anakuwa hali chakula tena. Nini anachokifanya nyuki? Pale pale nyuki amekuwa ameshaanza kuota antena. Hii kuanzia siku ya sita mwishoni mpaka siku ya saba mwanzoni, nyuki katika kichwa chake anaota antena. Yaani kitu kama msumari kwenye kichwa chake unaota. Ule msumari ndio lile lungu analotumia kutoa ile pincha, kutoa ile pini inayokupiga unapokwenda kula asali za nyuki. Nafikiri nimeeleweka sawa sawa. Au asali au anapopigwa nyuki akauawa, ile msumari anaotumia kurejeshea kisasi, ambao mtu aking'atwa nyuki unaona kuna kitu kama kimsumari kimebaki pale. Sasa lile lungu linaloshika ile pincha, kabla ile pincha kuwepo katika ule msumari, kwanza yanazalishwa maji kwenye kichwa chake. Maji haya yanaitwa signal chemical. Yanaitwa nini? Signal chemical. Maji haya yana pati mbili na yana kazi mbili. Pati ya kwanza, siku ile tu ya saba, saa la kwanza, yale maji anayatapika, na kwa sababu katika lile kipleti amekaa kwenye kile kishimo cha sega, amekaa kichwa kiko juu, tumbo liko wapi? Liko chini. Akitapika yale maji yanamwagikia kama vile mtu anamwagiwa na bomba la maji ya mvua. Nimeeleweka sawa sawa? Yale maji yanapomwagika ndani ya dakika tano, ndani ya dakika tano yanatengeneza coated, yanatengeneza plastiki, yanatengeneza mfuko ambao unamganda yule lava, yule kiluilui unamganda, alafu unamtengenezea mfuko kama unavyoiona pipi ilivyofungwa na nailoni. Lile gamba linapomzunguka yule mtoto wa nyuki, sasa anakuwa ndani ya gamba alilolitema mwenyewe, alafu anakuwa ndani ya kishimo cha sega lililotengenezwa na wahudumu ndani ya mzinga. Nyuki, mtoto wa nyuki anakuwa ndani ya mfuko aliyetiwa ndani ya nini? Ya kikapu. Hawa nurses bee ama female workers wanabadili kazi. Kuna kundi la female workers wanakwenda kuvuna nta mle mle ndani ya mzinga. Wakishavuna wanakwenda kukandika juu ya nini? Juu ya wale masega au vile vyumba walivyolala watoto ambao wako ndani ya paketi. Tumeelewana sawa sawa? Wanaziba, wanafunika juu. Maana yake sasa anakuwa ndani ya mfuko, alafu kile chumba ambacho kilikuwa kama kikapu sasa na chenyewe kinafunikwa, anakuwa ndani ya chumba. Maana yake anakuwa ndani ya viza vingapi? Viwili. Kiza cha ndani cha mfuko, alafu mfuko uko ndani ya kiza cha ule pleti yenyewe, alafu amefunikwa ndani ya mzinga, yuko ndani ya viza vingapi? Vitatu. Yeye yuko ndani ya mfuko, alafu mfuko uko ndani ya pleti, pleti iko ndani ya mzinga, kama mimba ya mwanadamu katika tumbo la mama. Mtoto yuko katika nailoni maalum iliyomo ndani ya uterus, ambayo kazi yake ni kuhifadhi maji na mtoto. Nailoni ama ile plastiki inashikwa na uterus, ndio mfuko wa kizazi, na ule mfuko wa kizazi umo ndani ya tumbo, ndo hili tumbo la chakula. Ndio maana mama anapofanyiwa operation anachanwa ngozi ngapi? Tatu. Anachanwa ya tumbo, inachanwa uterus, alafu inachanwa ngozi ya ndani, maji yanamwagika, anatoka sasa mtoto anatoka nje. Sasa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia, nyuki huyu anazibiwa. Akizibiwa anakuwa hali sasa. Hapa ataishi kwa siku 6 bila ya kula chakula chochote. Alikaa akiwa yai siku ngapi? 3. Akatotolewa akaishi kama buu akaishi kama kiluilui siku ngapi? 6. Sasa amekaa ndani ya mfuko, haonekani, hahudumiwi. Hapo sasa anaendelea kuhudumiwa na Mwenyezi Mungu huko huko ndani, analishwa na Mola wake, anaendelea kuishi huko huko ndani siku 6 bila ya kula, na akitoka hapo ndo anakuwa nyuki kamili. Sijui ninaeleweka sawa sawa? Maanake hizi siku 6 Mungu anafanya uumbaji ambao hata wanyuki wengine hawataki kuona, hawatakiwi kuona hawa.
Anafunikwa ndani ya pipi, ndani ya mfuko wa plastiki, mfuko wa plastiki ndani ya sega, sega ndani ya mzinga. Siku 6 nyuki anafanyiwa kazi ya uumbaji bila ya kula chochote, na ametoka kule akiwa lava, alikuwa kiluilui anayetembea. Akitoka ndani ya hizi siku 6 atakuwa nyuki mwenye mabawa aliyetimia kila kitu. Nyuki anazitumia siku 6 kule ndani kumtengeneza. Mungu anamtengeneza nyuki, ambapo ukipiga hesabu 3 ongeza 6 ongeza 6 automatically zinakuja siku ngapi hizo? Siku ngapi hizo? 15. Kwa hiyo nyuki anaumbwa kwa umri wa siku ngapi? 15. Tangu ametagwa mpaka anakuwa nyuki mwenye mabawa anaruka. Mwanadamu tangu mimba mpaka anazaliwa wiki 38, miezi 9 na wiki 2 sawa na miezi 9 na wiki 2 mwanadamu anatakiwa awe tayari ameshazaliwa. Normal range, kiwango halisi kinachokubalika kisheria ni muda huo kitaalamu. Sanyuki baada ya siku ya 6 ya mwisho ile, nyuki yule sasa anapasua, yani zile antena zake zinapiga, nimeleweka sasa, zile antena zake zinafanya nini? Zinapiga ile dari, inaivunja ile dari ambayo nurses work, our female workers ama nurses bees waliziba kwa kutumia nta. Kwa kutumia nini? Nta. Na hapa kuna maajabu mengine nitaeleza mbele, lakini ngoja niaguse kidogo. Ule mfuko anaouvaa nyuki ambao unatokana na maji aliyoyatapika mwenyewe alafu kamtengenezea kama nylon, ile nylon kitaalamu inaitwa kukuni. Inaitwa nini? Kukuni. Na ina material za aina 7. Ina material za aina ngapi? 7. Na ina vijilea vidogo vidogo vinavyomzunguka vinakuwa 7. Ile lea inayosimamia ile kukuni yenyewe zinakuwa lea za madini aina ngapi? 7. Kwa hiyo yule mtoto wa nyuki ndani ya siku 6 zile anakaa ndani ya tumbo la ile lea ya kukuni akiwa amezungukwa na lea ngapi? 7. Hapa kuna siri na mafunzo makubwa nataka ujifunze, msikilizaji wangu. Funzo la kwanza, ile lea ambayo imejenga cottage iliyomweka yule kiluilui ndani ina tabaka za elementi 7. Amezungukwa na elementi ngapi? 7. Kama binadamu alivyozungukwa na elementi ngapi? 7. Tunakaa katika wiki inayo siku ngapi? 7. Tumenyanyuliwa mbingu kama dari, ziko ngapi? 7. Tumetandikiwa ardhi kama tandiko, ziko ngapi? 7. Yamejalia mabara yenyewe tunayoishi binadamu yako mangapi? 7. Zimejaliwa bahari zinazobeba hayo mabara, bahari kuu ziko ngapi? 7. Mwanadamu anaishi katika lea 7 na mtoto wa nyuki ndani ya mzinga katika process ya kuwa lava, kutoka katika hali ya kuwa pupa, kutoka katika hali ya kuwa pupa kwenda kuwa lava, kutoka hali ya kuwa kiruirui kwenda kuwa sasa buu. Na hatua hii anaishi katika siku 6 na ataumbwa kwa siku 6 na anaishi katika lea 7. Kwa nini pale anaumbwa katika siku 6? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, Surati Hud, sura ya 11 aya nambari 7, baada a'udhu billahi minashaitani rajim. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu ala al-ma'i. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami, Mwenyezi Mungu ndiyo kaumba mbingu na ardhi katika siku ngapi? 6. Fi sittati ayami, katika siku 6. Na hapa nyuki anaumbwa sasa awe nyuki kamili kutoka katika step ya lava kwenda kwenye step ya buu. Anapokuwa buu anakaa pale akiwa amefungiwa. Mungu anafanya kazi ya uumbaji, anamlisha mwenyewe, anamuumba mwenyewe ndani ya siku 6 akiwa katika mfuko ule wa sega, kama ambavyo Mungu anamuumba mwanadamu kwenye mfuko wa mamake miezi 9 wiki 38, halishwi na yeyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyuki pale ndani ya siku 6 anafanyiwa hivyo. Nyuki analishwa pale siku 6, anaumbwa.
Mungu anajua anamlishaje hizo siku sita. Kile chakula alichokula siku sita za mwanzo ambazo akiwa lava akalishwa na kina mama wale maneses zimemalizika. Hapa sasa analishwa na nani? Analishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini Mungu anatufundisha hapa? Mungu anataka kutufundisha juu ya riziki zinatoka kwake nani? Mwanadamu acha pupa ya kukimbilia maisha. Mwanadamu acha pupa ya kukimbilia maisha. Wallahi riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanahisi riziki wanapata kwa akili zao. Haswali kwa sababu anahisi akiswali atapoteza muda wa kupata riziki zake. Hakai msikitini kwa sababu anahisi akikaa msikitini atakosa muda wa kupata riziki zake. Tena Muislamu anafikia mahala anasema hali yenyewe ni mbaya, uchumi mgumu, muda wote niwe na swali, mtakula nini? Yani anaamini utaratibu wa kupata riziki ya chakula ni akili yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muone Mola hapa anamlisha nyuki siku sita katika mzinga, akiwa ndani ya chumba private, anabaki yeye na Mola wake tu, mtoto wa nyuki anatengenezwa pale, anatoka katika hali ya kiluilui anakuwa sasa katika hali ya pupa, yani lava. Akifika katika hali hiyo, nyuki sasa pale ndio ataota mabawa, ataota miguu, nyuki pale ataota kichwa, itatenganishwa kichwa, tumbo na kifua, pale ndio ataota manyoya, pale ndio ataota macho, pale ndio antena itakamilika, pale ndio zile spincha itapatikana, pale ndio kila kitu kitakuwa tayari. Ikifika siku ya sita sasa, ambaye ni siku ya 15, nyuki yule anapiga ile dari, anabomoa ile dari, na kwa sababu automatically anakuwa mkubwa, ile dari automatically inameng'enyeka yenyewe, inafumuka kama mimba inavyotakiwa kuzaliwa. Ile membrane inatoboka yenyewe, damu na maji yanaanza kutoka ili mtoto aingeji na kutoka. Ndivyo hivyo hivyo nyuki anachofanya, ule ukubwa wake unafanya anaipiga ile kuta ya juu ya sega ambayo nyuki majike wameitandaza, inafumuka ile, na yeye anapata fursa sasa, anatoka. Akishatoka anakuwa nyuki kamili. Lakini maajabu mengine, kipindi chote kinyuki alichokuwa analishwa siku sita za mwanzo, kabla hizi ambazo Mungu anamlisha akiwa amemfungia, malkia wa nyuki baada ya kuwa ametaga amekaa pembeni, our female workers, hawa nyuki majike hawajawahi kukosea hata siku moja namna ya kuwalisha watoto. Analishwa idadi ile ile, hakuna kumkanganyiko. Yani haitokei majike wakafanya mkanganyiko, kalishwa sasa hivi alafu mwingine kaja kachakula kamlisha tena, mkanganyiko huo haupo. Yani wanapatia, anajua huyu kesha kula, huyu bado, huyu kesha shiba, huyu bado, huyu kala punje mbili, huyu kala tatu, huyu kala tone moja. Yani wanajua na hawakosei. Swali la kujiuliza ni nani anayewafundisha nyuki na kuwapa alama kwamba mtoto huyu kesha kula, huyu bado, huyu kesha kula, huyu bado, na hana akili kama ya mwanadamu wala hana kalamu ya kuidentify huyu nishamlisha na huyu sijamlisha. Ni nani anayefanya kazi hiyo? La ilaha illa Allah. Kwa kuthibitisha yeye ndiye anayefanya kazi hiyo, Mwenyezi Mungu akaleta aya hizi ambazo ndo nataka sasa kuziweka katika mada yangu ili upate kunielewa. Allah anasema katika Qur'ani katika sura ya 16 aya ya 68 na aya ya 69, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa auha rabbuka ila nahli anitakhidhi minal jibali buyuta wa minashajar wa mimma ya'rishun thumma kul min kulli thamarati fasruki subura rabbiki dhurula yakhruju min butuniha sharabu mukhtalifun alwanu fihi shifau linnasi inna fi dhalika laayatan liqaumi yatafakkarun. Mwenyezi Mungu anasema wa auha rabbuka ila nahali, Mola wako alipeleka ufunuo kwa nyuki, anitakhidhi minal jibali buyuta, nyinyi nyuki jengeni nyumba zenu katika milima, wa minashajar, na katika miti, wa mimma yaarishun, na sehemu zinazojengwa na wanadamu. Qur'ani inasema nyuki anajenga maeneo matatu tu, kuna mina bees, carpenter bees and the leaf curtain bees. Maeneo yako mangapi? Maeneo yako mangapi? Yako matatu. Kuna mina bees, carpenter bees and the leaf curtain bees. Nyuki wanajenga maeneo matatu tu. Kuna nyuki wanajenga kwenye nchi au maeneo yenye miamba ya mawe, nchi zenye majangwa. Nyuki hawa wanaitwa nyuki wa majangwani.
Tumeelewana sawa? Hawa wanaitwa nyuki wa majangwani, maeneo ambayo hayana miti mikubwa, yana nyasi ndogo ndogo na mawe mengi. Kuna mapango, ndani ya mapango wanakwenda kujenga nyumba zao, yale mapango ya mawe. Hawa wanaitwa mina bees. Kuna nyuki wanaitwa carpenter bees. Nyuki hawa wanajenga kwenye mapango ya miti. Kuna miti mikubwa inakuwa na mapango ambalo mtu anaweza hata kuingia ndani. Yale mapango ya miti kuna nyuki wanaishi na kujenga mle. Nyuki wale kitaalamu wanaitwa carpenter bees, yani nyuki wa kwenye miti. Kuna leaf curtain bees. Hawa ndo nyuki wanaotegeka. Ndo mtu anatengeneza mzinga anautundika, haweki chochote, nyuki wanaenda tu, wanaingia mle, wanakaa, wanaweka asali, wewe unakwenda unavuna, maisha yanaendelea. Tena ukirudi unapanga na bei ya chupa. Jamani, sasa hivi asali imekuwa ghali sana, tutauza kidogo lita 12,000. Unamuuliza swali, huo ughali umegharamikia nini? Hujawapelekea chakula, hujawapelekea maji, hujawasaidia vimbatio vya kutengenezea, hujashiriki kwa chochote. Wewe umeweka dude tu pale, jiti umeweka, sanduku umeweka pale, hujaweka chambo useme kuna chambo yangu imeliwa, hujaweka ulimbo kusema ulimbo ulinunua ili wanase. Wewe umeweka tu lile dude ukaenda zako. Mungu kwa sababu keshawaamrisha, wa auharabuka ila nahali, Mola wako ndio anapeleka ufunuo kwa nyuki, anitakhidhi, kajengeni ninyi nyuki, minaljibari, katika majabali, buyutan, nyumba zenu. Wanaenda kujenga, wewe unaanza kuleta mbwembwe. Siku hizi asali gharama sana, umechangia nini? Muongo mkubwa. Lakini Allah ndo anawafunulia nyuki, kajengeni mle. Sasa nyuki wanajenga maeneo matatu, na wataalamu wametafiti duniani hakuna zaidi ya maeneo matatu. Kama ilivyokuwa Qur'ani imesema nyuki katika sura ya 16, Suratu Nahli, kwamba ndiyo sura ya maisha ya nyuki, na chromosome zikawa 16. Basi hata utaratibu wa kujenga nyuki wanajenga maeneo mangapi? Matatu peke yake. Lakini nyuki pamoja na kujenga maeneo matatu, kitabia wanaishi tabia mbili. Wanaishi tabia ngapi? Mbili. Kuna solitary bees and social bees. Kuna nyuki wanaishi kisolitary na kuna nyuki wanaishi kisocial. Kuna nyuki wanaishi kijamaa na wengine wanaishi kibepari. Kuna nyuki wanaishi kibabebabe, kuna nyuki wanaishi kiumoja umoja. Lakini nyuki katika hawa wanaoishi kijamaa ambao ndio tunamzungumzia honeybees, wanaishi katika department 6. Nyuki wote wanaishi katika idara 6. Nyuki hawaishi kizembezembe tu. Na kwanza hakuna nyuki bwege asio na kazi katika mzinga, hayupo. Japo leo kuna Waislamu wapo wapo tu hawana mchango wowote katika Uislamu wala katika familia. Niambie we, teja na mchango gani kwenye Uislamu na familia? Teja akipata pesa anachofikiria ni kwenda kula nini? Unga. Utalikuta dume zima bwana barehe, miaka 27, 28, 26, liko kituo cha daladala alafu linasinzia. Yaani kasimama kituo cha daladala na bado anasinzia. Tena anasinzia huku kasimama. Kama kule Mbagala utalikuta linapiga kelele tu, kaniaka kaniaka, mara limesinzia kidogo vap, kama dakika mbili hivi, mara moyo umestimulate linapumua tena, Kariakoo hiyo. Kumbe daladala ishaondoka iliyopaki ya posta. Yaani anapigia debe ya Kariakoo, kumbe konda keshatoa gari iliyosimama sasa ya posta, yeye kang'ania Kariakoo, mara anamsikia konda posta posta, sasa mission hiyo, kabadili maneno. Teja hana kazi, hana mchango katika dini wala hana mchango katika familia, yupo tu. Sasa Uislamu umetufundisha maisha ya nyuki. Nyuki hakuna anayeishi bila department. Nyuki wote wako katika mgawano wa kazi. Nyuki Mungu amewagawanyia mfumo wa maisha, na kila nyuki ana jukumu lake. Na ndani ya nyuki kuna department 6, idara 6. Idara ya kwanza ni queen, idara ya malkia ambayo anasimamia malkia mwenyewe na madume wachache wanaomzunguka kama walinzi. Tumeelewana sawa sawa? Idara ya pili ya nyuki ni nurses bees, ambao hawa ni majike katika wale female workers, lakini Mungu amewajalia kuna kundi department ndogo anaitwa nurses bees, majike katika wahudumu katika mzinga, lakini hawa wanakuwa majike watupu, wanaitwa nurses bees, wanatoka katika female workers, katika majike wafanyakazi, kwa sababu ndani ya mzinga wa nyuki wafanyakazi wote ni majike, hakuna mwanamume. Mwanamume ana kazi moja tu katika mzinga wa nyuki, kumpanda malikia, malikia atage. Tumeelewana vizuri? Malikia ana kazi moja tu ya kumpanda, amini, madume ana kazi moja tu ya kumpanda nani? Malikia, ili malikia afanye nini? Atage. Na ndiyo maana chakula anachokula malikia na chakula anachokula madume ni tofauti na vyakula wanavyokula nyuki wengine. Chakula anachokula malikia na chakula wanachokula madume na chakula wanachokula zile siku sita za watoto wanaonenepa mara 150 ni chakula cha aina hiyo moja, kinaitwa nini? Royal Gel. Kinaitwa nini? Royal Gel. Ukipata matirio haya chakula kinachotengenezwa na nyuki ambacho mabaki yake hubaki katika masega ya nyuki, ukapata chakula hiki ukablendi na baadhi ya bidhaa katika hizi nafaka na baadhi ya vyakula na baadhi ya matunda, ukatengeneza juice ukanywa, automatically unakuwa na power ya tendo la ndoa kama simba. Waislamu leo hoi taabani, wanamume wengi tumekuwa taabani katika tendo la ndoa, nguvu zimeferi, la haula nyingi usiku, mtu anaanza kuleta stori nyingi, enzi zangu, ingekuwa enzi zangu ziko wapi? Lakini Royal Gel, chakula cha malikia, watoto wa nyuki katika kipindi cha siku ya kwanza, amini siku ya tatu baada ya kutotolewa, kwa maana ya siku ya 4 mpaka siku ya 9, kwa maana hizi siku 6 mpaka siku ya 10. Chakula hiki kina maajabu makubwa sana, kinaitwa Royal Gel. Walillahi alhamdu, sisi tumetengeneza dawa inaitwa Royal Gel. Waulizeni watu wa Mwanza wanajua, na Allah shahidi. Nasema hili niko katika Ramadhani.